Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Naam, nite Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wa Moz Public TV. Na hii ni Moz Public TV ambayo inakwenda kuletea vipindi murwa ambavyo utakwenda kuenjoy mambo mengi kupitia Moz Public. Ukiwa nasi na imani utaenjoy mambo mengi sana. Tuanze na salamu, mengine yanafuata. Habari za saizi mkubwa?
Ya, kama kawa.
Mzima wewe?
Ya.
Mishe zinasemaje?
Fresh fresh tu.
Amani ipo?
Ya, ipo.
Vipi hivi wewe tangu lini ulianza kujihusisha na masuala ya muziki?
2019.
Toka hapo na mpaka sasa umeshafanya yapi ambayo yanaonekana kijamii?
Ya, nishafanya vitu vingi. Vingi kabisa.
Mojawapo vitu vingi ambavyo umevifanya kama ngoma yako gani ambayo imetrend na imechukua sifa kidogo hapa nyumbani?
Ngoma yangu fulani ya asili inaitwa Akiangia.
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 Ambayo umeshirikisha nani na nani au wewe ndio ulikuwa umeshirikisha?
Alikuwa nimeshirikisha mtu anamuitaga Sugar Daddy anaishi hapo stendi na mwingine Sadi Brown wa Chatu Music.
Labda kuwapata watu ilikuwaje na ilikuwa au ni kundi au vipi, labda ilikuwaje mpaka mkafanya ngoma?
Ya, tulikuwa kutania tunafanya kundi, afu ndo nikaamua kuwaambia kwamba wanifiti mziki mmoja.
Baada ya hapo kwa sasa hivi unafanya kwa kundi au sasa hivi uko mwenyewe?
Sasa hivi nafanya mwenyewe. Japo management bado, lakini nafanya mwenyewe kwa kundi. Sasa hivi bado nimechomoka kidogo.
Na labda sababu ilikuwa ni ipi ambayo ilisababisha ukajitoa kidogo kwenye kundi?
Kwenye kundi kulitokea na mahitilafu fulani fulani. Si unajua kundi, alafu tunafanya kama ndugu. Tunafanya mimi na mdogo wangu na mtoto wa shangazi yangu. Sasa kuna mahitilafu
gani ambazo ilijitokeza?
Kuna hitilafu fulani hivi ambazo niliziona kwenye kundi sikupenda, nilijaribu kuziweka sawa lakini naona hazikukaa vizuri.
Labda kati ya wote ambao ulikuwa nao kwenye kundi ni yupi ambaye alikuwa ni mkorofi na ambaye alisababisha nyie kusambaa?
Tuseme hatukusambaa, ni mimi tu niamua kujitoa kwa sababu niliona kuna mambo hayaendi afu nafanya na wadogo zangu, da bora nijiweke pembeni yani.
Okay, kwa hiyo kutokana na hilo ndio ukasababisha ukajiweka pembeni.
Yeah.
Na hivi sasa wewe kama wewe unaimudu aje kazi ambayo unaifanya na hauna management?
Bado niko kwenye mchakato wa kutafuta management. Na hivi soon nitapata tu management, maana kuna ngoma yangu nimeandaa na nimeshaifanya, kuna bakia tu niangalie jinsi gani naweza kupata management kwa sababu channel ninayo ya kwangu binafsi.
Na labda channel yako inaitwaje, na channel hiyo ndio unaposti vitu vyako au ni channel ambayo labda imefunguliwa ni kwa muda lakini haujaanza kuweka vitu vyako kule?
Ile channel ilifunguliwa ni kwa muda sana. Na sasa hivi mimi ndo nitaanza kufanya kazi na nitaanza kuweka kazi zangu kule yani.
Kwa watu watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie kazi kubwa sana. Watarajie kazi kubwa naenda kuifanya. Kwanza natengeneza albamu ya nyimbo 8. Alafu baada ya hapo nitaenda kuposti ngoma zote 8 mwezi wa pili. Ndo ninavyotarajia. Ila kwa sasa ningali naomba watu wanifuatilie kwa majina ya ARALETA Official. Wanifuatilie, kila kitu kitakuwa vizuri. Na mabosi waje tu, wakipenda mziki wangu waje wanifuatilie kuanzia kule nilipotoka HD Sound Music, wanifuatilie, wataona kazi zangu hadi kwenye kundi langu mwenyewe na nawakaribisha.
Na labda kwenye kundi lako mwenyewe ambao unafanya wewe kama wewe, ni changamoto ipi ambayo unakutana nayo kwa kazi?
Changamoto ipo nyingi sana. Changamoto ipo. Mfano nataka kupiga mazoezi na kia jikuta niko mwenyewe, nishazoea kufanya mazoezi na kundi, na kwa nasikia uvivu sana. Ndo kidogo nakuwa naogota hata madogo wanapita barabarani, dogo njoo. Nakaa namuelekeza elekeza ili mradi nijisikie na mtu mwingine.
Kwa bado una ucho kufanya kazi na watu wengine?
Sema ile kundi mimi ndo nilianzisha, mimi ndo kichwa cha ile kundi. Kwa kuiacha sikupenda, yani ni basi tu kwa sababu imetokea.
Sasa kwa nini usingewatoa wale ukakusanya wengine ukafanya nao kazi?
Unajua kundi ni ilikuwaga ni yangu, lakini bosi hakukuaga mimi. Ilikuwaga ya mtu mwingine. Kwa bosi nilivyoona mimi kivyangu, mimi naona bosi aliyokubali wale kushinda mimi. Yani kuna vitu, kwa sababu siku hizi nilikuwa situmii simu. Kuna vitu fulani walikuwa wananipelekea kwenye kwa bosi, kuniambia maneno mengi nini. Da, mimi nikaona bora niwaachie kwanza. Hata kama mimi ndo nianzisha kundi, bora niwaachie.
Labda wewe uliona ni kipi ambacho kilisababisha bosi akuweke pembeni wewe na aendelee na wale? Labda ni uimbaji wako ndio ulisababisha yeye akakuweka pembeni, au ilikuwaje? Au labda kuna kitu fulani ambacho alikiona kwako?
Hapana, sio kwa uimbaji. Shida ni kuna siku moja hivi tuliwahi kuingia studio kwa The Quality Man. Tukaenda kutoa ngoma fulani inaitwa Lokola. Yeah. Sasa baada ya kurudi hivi tukawa tunatengeneza albamu, tukachukua muda kwenda kumix nyimbo. Producer akafuta biti. Alivyofuta biti akabidi apige simu tena kwa manager akamwambia eti au madogo anatakiwa aje aingize nyimbo nyingine kwa sababu ile biti ishapotea. Tukawa tumeenda tukaingiza nyimbo nyingine ya kundi. Tulivyorudi mimi nikawa na ile nyimbo ile rafu ya ile tuliendaga kupiga zamani. Mimi nikawa nimekaa nayo hivyo channel yangu naiangalia jinsi gani naipush na mimi. Nikawa nimekaa ile nyimbo ikapostiwa. Baada ya kupostiwa mimi nikaamua nende sasa nifuate ule producer I mix ile nyimbo ili kwa sababu mimi rafu mimi ndo nikuja naye ili mimi niiposti kwenye channel yangu.
Kwa labda wewe ndio ulifanya kwa kuzunguka wenzako, kwa sababu wewe rafu ulikuwa nayo na ukaitumia kuiposti kwenye channel yako, na ilikuwa ni nyimbo ambayo ilitakiwa muiposti nyote kama nyinyi.
Yaani rafu aliyekawia kuposti nyimbo ni bosi. Kwa sababu yeye ndo angemsumbua producer yeye moja mbili tatu hawai kumix, lakini sisi tulikuwa busy na mambo mengine ya kutengeneza tengeneza mambo mengine, alafu ikakawia akafuta beat. Sasa mimi
Sasa labda tuzungumzie hapo kama alivyofuta biti na ulisema ulikuwepo na rafu, na kwa nini usingempelekea ile rafu?
mambo yalikuwa ni mengi sana. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Tuseme hata kwa bosi alisema turudilie nyimbo nyingine, yani tufanye nyimbo nyingine tu haina noma. Tukaamua tufanye nyingine chapo.
Kwa hiyo ukaona sasa basi ile ambayo mliacha pending wewe ukaifanyia kazi mwenyewe.
Mimi nifanyie kazi niende kule kwa producer I mix ni post kwenye channel yangu, maana haitakuwa tena na hesabu na si
Kwa hivyo kuona labda ndio kipengele ambacho kilisababisha
hicho ndo kipengele kabisa.
meneja wako kukuweka pembeni.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na makosa hayo ulijifunza kitu gani kutokana na hayo makosa uliyofanya?
Kwanza naweza nikampa hongera maana amenipa akili nyingine. Na kingine naweza nikasema amenikosea kidogo maana alinipigia nyimbo kwa nani, alinipigia copyright kwenye ile nyimbo. Niliposti ilisha kuwa na 1K na uchafu nishaipambania akaipiga copyright. Kiukweli alinikosea. Na kingine kama bosi alifanya kama msimamo wake. Haina noma, ni mambo ya kawaida. Cha muhimu tu tutapambana mpaka tufike mahali.
Labda wewe ndoto zako ni zipi ambazo unatarajia kufanya na ufikie hapo mbeleni?
Mimi natamani kuwa msanii mkubwa sana, kila mtu awe ananiongelea, kila mtu awe anasema fulani, fulani. Ya, ndo natamani hivyo.
Na labda hapa nyumbani kwetu ni wasanii wapi ambao unawakubali ukisema fulani akipanda jukwani hata mimi mwenyewe na enjoy?
Bila kudanganya, kwa hapa kwetu msanii wa kwanza mimi kukubali hata kwenye zoezi akipanda jukwani tukiwa tuna perform nini, namkubali sana mdogo wangu Sadi Brown. Yeah.
Ndio msanii pekee ambaye anaweza hapa nyumbani, wengine wote bado.
Ndio msanii ninayemuona anaweza na mimi namkubali 100 kwa 100.
Sasa kuna wakina Nyago, kuna wakina Fulu, kuna wakina nani, kuna Wiz Gang pale ndani yake. Sasa wale wote ukija kwa compare na mdogo wako, mdogo wako anawashinda wote au vipi? Au mdogo wako anashindwa na wao wasanii?
Naweza mimi kivyangu naweza sema mdogo wangu anawashinda, ila wale wamevuma kushinda mdogo wangu.
Na labda umeona ni kitu gani kimesababisha mdogo wako asivumi na wale wavume?
Ni bahati ya kupata management ambayo inajielewa. Yeah.
Kwa mdogo wako ana management ambayo haijajielewa.
Hapana, ana management ambayo inajielewa. Ila ni bahati.
Umesema ni bahati ambayo ya kupata management ambayo inajielewa.
Si unaona wale? Hii management yake hajakawia nayo yani. Lakini vitu ambavyo anaanza kufanya ni vizuri sana.
Ndio.
Tushaona amefanya collabo. Yani japo haijapostia amefanya collabo na Free Boy, amefanya collabo na Nyago mwenyewe. Yeah.
Na labda tukizungumzia kwa upande wako wewe, tukiachana na wewe, ni msanii gani mwingine ambaye unamuona yupo juu ya level yako?
Juu ya level yangu ambayo yuko juu ya level yangu kwa hapa kwetu. Level yangu juu ya level yangu simuoni.
Kwa hiyo unawapiku wote wasanii ambao wako hapa.
Simuoni msanii ambaye yuko sawa sana mimi. Sema amevuma kunishinda lakini simuoni msanii ambaye anajua kunishinda hapa. Kuna ambao nawakubali ila kujua simuoni. Yeah.
Kwa hiyo ni nani ambaye unamkubali?
Lakini hajui.
Nilikwambia ni Sadi Brown ndo namkubali.
Kwa kuanzia hapo, kuanzia wewe ni kutoka wewe ndo kunakuja Sadi Brown na wengine wanafuata nyuma.
Na wengine wamefuata nyuma huko, akina Nyago, akina Folo, akina Wizgenge, wanafuatia nyuma huko.
Kwa wale wote ni wadogo zako tu kwenye kazi.
Kwenye kazi mimi nawaita wadogo zangu, japo wana jina kunishinda. Si unajua maisha ni safari. Kuna ambao wanatangulia, wengine wanabaki nyuma. Lakini muhimu si wote tutafika tu. Yeah.
Labda una neno gani la kuachia kwa siku ya leo kupitia Moz Public TV ili labda ndugu jamaa na marafiki wapate kuchukua ujumbe wako kupitia Moz Public TV?
Wafuatilie sana Moz Public TV. Ni TV kubwa hapa kwetu na inatuletea vipindi vingi sana. Na waendelea kufuatilia mziki wa ARALETA Official, ARALETA ya Kiswahili. Na wakaribisha na mabosi, natafuta mabosi maana mi bado sijapata bosi wa kunimanage, bado napambana mwenyewe. ARALETA Official ndo chaneli yangu. Yeah.
Okay, na ukiambatana nasi kupitia Moz Public TV ni mwanzo na mwisho. Na hapa tumefikia hitimisho ya kipindi chetu, na tunakuomba tu usikose kusubscribe, kulike, kushare ili wa kuanza kupata video zetu zinatoka siku baada ya siku. Asante kwa kuchagua Moz Public TV. Ulikuwa nami Mr. Official Lorenzo Mnyama Oji, nyuma kamera ni director Bawazi. Asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.